Mengi. Kwa hiyo kusudi la mtu ambaye kweli anahitaji kumpendeza Bwana, maombi yake yote yatatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Hawezi kuomba tu akupambana na maadui. Watu leo ndani ya makanisa wamemezeshwa sumu, ambapo leo wachungaji wamewamezesha sumu, waimbaji wamemezeshwa sumu. Nyimbo zao ukisikiliza utajua ni nyimbo za baba yao. Mahubiri ya baba zao yakoje? Mahubiri ya baba zao yamejaa maadui. Mwaka wako watakula viwembe, watakula vitangatana, yaani vitu ambavyo kwa Mkristo si sahihi kabisa kuviimba ama kuviomba. Ni mwaka wangu, utakutana na njumbe za kutosha. Maana yake ni kwamba maombi yetu, vilio vyetu, kwa sababu ndani ya nyimbo kuna maombi, ndani ya mahubiri kuna maombi. Kwa hiyo leo Kristo hatujibu, anatuona kama tunapiga makelele, hatuombi sawasawa na mapenzi yake. Tunaomba kinyume na imani ya kweli, tunaomba kinyume na imani ya Yesu Kristo, tunaomba kinyume, tunaomba kwa muktadha wa dunia hii, wa kumiliki tu duniani. Hatutazamii mbingu mpya na nchi mpya. Kristo anasema ombeni msije mkiingia majaribuni, kwa maana anajua ya kwamba pambano tulilonalo duniani hapa tutapitia majaribu, lakini majaribu hayo yataletwa kwa watu ambao wasifanikishwe kuona uzima milele, kwa sababu kusudi la Yesu kuja duniani kufa lilikuwa ni kutukomboa, atutoe tena duniani ili kusudi tukauone uzima ambao aliukusudia kabla ya dhambi haijatokea duniani. Kwa sababu Yesu Kristo, ambapo kabla hajafa, mpango wa Mungu alikuwa ni kutufanya tuishi milele, lakini sasa ule mpango ukaharibika, lakini Yesu akaja tena akautengeneza mpango huo ili tuishi maisha ya milele. Kwa hiyo target ya Yesu kufa ni kutupeleka katika uzima wa milele, sio kutufanya tuishi katika maisha haya ya maisha ya kufa kwa kukustukiza, ya kufa kuziacha mali, ya kufa kuacha watoto wetu, ya kufa kuacha wake zetu, ya kufa kuacha wapendwa wetu, ya kufa kuacha waume zetu. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuturejeshea maisha ya milele, tuishi na watoto wetu, tuishi miaka maelfu na maelfu. Tukiangalia kina Metusela walikufa na umri wa miaka 900, lakini dhambi imekuja kutuondolea umri wetu. Leo tunaishi miaka 30 mtu amekufa, miaka 20 mtu amekufa, miaka 40 mtu anaanza kusema huko nimekaribia kuondoka kwenda duniani. Maombi yetu yamekuwa hayana sura mbele za Bwana, ni makelele. Mfalme wa wafalme ambaye yuko juu ya mawingu, nina wasalimu kupitia jina lake Yesu Kristo ambaye ndiye mfalme wa wafalme ambaye yuko juu ya mawingu. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki, apate kuongezea neema na baraka zake. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mungu awabariki sana. Mungu awape nguvu, Mungu awape ujasiri. Sikiliza, huduma imesimama na nyumbani mwa Bwana bado kuna vitu vingi vinahitajika. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba wewe ambaye hujasapoti huduma hii, hujachangia huduma hii, nipende nikualike, simama kwa nafasi yako. Huduma hii ambayo Bwana ameiruhusu itokee katika wakati mbaya, basi naomba ushirikiane pamoja nami kuipeleka huduma ikafanikiwe. Sikiliza, Bwana amenisaidia, nimeendelea kuwa hai katika changamoto nyingi za mapambano ya shetani juu ya injili hii katika maisha yangu ambayo nimeendelea kuyapitia. Ukinitazama hapa, nimepitia vita kubwa ya kiroho, nimepitia mapito makali ya kiroho.
Unajua, unaponitazama injili yangu ambayo unaendelea kuitoa, wito wangu ni mgumu kutokana na mapito magumu niliyoyapitia. Maisha ambayo nimeyapita yamekuwa ni mengi yenye maumivu, lakini naamini kila aliyepokea ujumbe wa Kristo katika nyakati hizi atapita katikati ya changamoto kwa ajili ya kupeleka ujumbe huo. Dunia imekataa ujumbe wa kweli, inahitaji ujumbe wa uongo, kwa sababu Biblia inatabiri wataikataa kweli na kuruhusu uongo uwatawale. Watafuata tamaa zao wenyewe, na ndivyo ilivyo. Vita kali inapitia, mapambano makali katika imani za giza nilikotoka, na hata sasa katika kusababishiwa pia ajali ya gari ambayo ilisababisha ivunjike kiuno pamoja na paja kuvunjika, goti kutoka, mkono kufyatuka, kiuno kuvunjika, utumbo mdogo kukatika katika vipande vitatu, kibofu cha mkojo kupasukia ndani ya tumbo. Vyote hivyo ni mapambano. Kristo aliruhusu niweze kusimama katika nyakati hizi. Madaktari wanashangaa na watu mbalimbali wanaonifahamu wanabutwaa, imewezekanaje? Lakini nataka nikwambie, kwa Mungu akiwa ameweka kusudi ndani yako kwa ajili ya watu wengi duniani, lazima atakusaidia. Hata wewe hautakufa katika magonjwa yako, hautakufa katika vita yako, hautaangamia katika jaribu lako hilo. Kama Bwana lile kusudi aliloliweka ndani yako halijakamilika, hataruhusu lale mauti. Adui anaweza akasimama akakushambulia, lakini uhai wako akaendelea Yesu kuuficha. Nataka nikutangazie majira tuliyonayo haya, kila mmoja atajaribiwa kwa njia yake, kwa wakati wake. Kikubwa, jenga imani yako katika msingi wa neno la Bwana. Mimi bado ninakupatia wito huu kwamba tuko katika majira ya kila Mkristo anapepetwa, kila Mkristo anapitia changamoto. Usione kwamba kuna watu wanacheka, watumishi wa Mungu wanacheka, wanapita kwenye mapepeto. Biblia inasema kanisa litapitia pepeto. Kanisa ni wewe na mimi, na ni kanisa la kweli. Kanisa litapepetwa. Kanisa liko kwenye pepeto. Wewe na mimi tuko kwenye mchujo wa mwisho. Mchujo ule una maana ya kuthibitishwa. Je, unafaa kuingia katika uzima milele? Unafaa kuingia kwenye mizani ile ambayo Mungu ameweka kule mbinguni? Kuna kipimo kule mbinguni cha kila mmoja, kinapimwa juu ya maisha yake. Ule mzani ukionekana tu umepungua, umeelemea upande, haufai kuingia uzima. Unaweza ukawa na nguvu kubwa ya kuhubiri, na nguvu kubwa ya kuimba, nguvu kubwa ya kukusanya watu, lakini ukapungua katika mizani ya Mungu. Ni vizuri sana, pamoja na yote na neema zote Mungu akakupa, angalia mahara gani usije ukakusababisha ukaonekana kwenye mizani ya Mungu ukapungua. Yesu Kristo anatamani tuweze kukaa standard katika mizani yake. Hata kama tunaimba sana, tunahubiri sana, tunafanya mambo yote ya kimungu, lakini kuna mizani iko mbinguni inatuchakata katika muda huu. Atamani uelewe kwamba wewe uliye Mkristo wa kweli, muda tulionao huu ni muda ambao tuko kwenye mchujo wa mwisho. Tunapimwa kwenye mizani ya mbinguni, tukichakatwa imani zetu, tukipigwa mihuri ya kututhibitisha kuingia uzima wa milele. Na kama hatutafaa kwenye hivi vipimo, hatutaonekana kwenye mizani ya mbinguni ya kwamba tumekuwa na kilo sio robo tatu. Yaani ukionekana robo tatu tu haufai kuingia katika uzima wa milele. Hata nukta kidogo ukionekana unaonekana umepungua nukta kidogo tu, lazima hautauona uzima wa milele. Mizani ya mbinguni wakati inapita, sijui wewe mwenzangu umekutwa mizani yako imepungua ama imejaa katika mizani ya Mungu, imekaa sawa sawa, umeingia katika uzima milele.
Jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima kwa kuthibitishwa kuingia katika uzima milele. Umepimwa katika mizani, umeonekana uko sawasawa, haujapungua. Ni swala la kutafakari kabla mlango wa rehema hujafungwa. Sikiliza, wakati tunaendelea na mchujo huu, ndani ya mchujo kusudi ni moja, kila mmoja atajibu sawasawa na kazi yake ilivyo. Wewe rafiki yangu, Mungu kakubariki, Mungu kakuinua, Mungu kakupeleka katika viwango vya juu, lakini sikiliza, utapimwa katika mizani. Pesa ulizopewa utapimwa na utajiri wako, mali, magari, majumba. Umemtumikia Bwana kwa namna gani? Kakupa watoto, kakupa afya. Inawezekana hiyo ndio ikawa sababu ya kukufanya usiingie katika uzima milele. Nataka nikushauri, tumikie Bwana, majira yamebaki ni machache sana. Ni heri kupoteza vyote na kuonekana kwenye dunia hii si lolote, lakini upate uzima. Pesa hizo, mali hizo ulizonazo zitakuwa na faida gani baada tu ya yule Yesu atakaposimama kutoka kwenye chumba kile kitakatifu akisema, aliye mchafu nazidi kuwa mchafu, aliye mtakatifu nazidi kutakaswa, tenda mabaya nazidi kutenda mabaya. Mlango wa rehema utafungwa, nafasi ya kutumikia, nafasi ya kujitoa kwenye kazi yake, nafasi ya kuhubiri, nafasi ya kufanya kila jambo, utakuwa umekoma. Swali, wakati jambo hili linaendelea katika muda huu wa mchujo wa mwisho, ambapo kila mtu anachujwa. Inawezekana mtu Mungu akakupa nafasi ya kumiliki mali fulani, lakini usijue kwa nini amekupa. Inawezekana Mungu akakuinua mahala fulani, ukadhani kwamba ni kawaida, wakati Mungu kakupa akiwa anahitaji umtumikie. Kuna watu kwenye ukoo wako hawakumiliki vitu unavyomiliki, lakini wewe umemiliki. Je, umewaza hilo? Maduka ulionayo, magari ulionayo, usafiri, hauna shida, hauna stress kama wengine. Inawezekana hata elimu yako ya kawaida sana, ukijipima mwenyewe haufai kuwa hapo ulipo, lakini tu kwa sababu ya neema ya Kristo amekukirimia, anahitaji umtumikie. Ndio maana nakuja hapa nikianza na wito huu kwamba majira ya kumwona Kristo akirejea yamekaribia sana. Tumikie madhabahu iliyo ya kweli na usitumikie tahadhari madhabahu ya muovu shetani. Yesu katika Ufunuo 22:12, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Ujira ni mshahara, ujira ni malipo. Anakuja upesi, mfalme wa wafalme anakuja. Roho wa Mungu anazidi kuondoshwa taratibu katika uso wa dunia, na kwa sababu ndani ya mioyo ya watu Roho ameendelea kuwasihi kila kunapopambazuka, watu wanapoamka asubuhi, Roho wa Mungu anaendelea kuwasihi watu, anawaambia habari ya kumtumikia, habari ya kuishi maisha mazuri yanayompendeza yeye, habari ya kuenenda katika mwenendo wa kicha Mungu zaidi. Lakini roho huyu tumeendelea kumkataa na kumsukuma. Kadri tunavyokwenda, Roho ameendelea kuondoshwa ndani ya ulimwengu. Mioyo ya watu sasa wamebaki ni majina tu, wengine ni wachungaji. Roho wa Mungu wa kweli mwenye huruma ameondoka, maana amewasihi, amechoka, amekwenda. Tayari Roho wa Mungu anaenda anatolewa, tayari Roho wa Mungu anaenda anachomolewa, anaondoka duniani. Na kadri Roho wa Mungu anavyoondoka katika dunia hii, roho wa Ibilisi, roho wa uasi anachukua nafasi kwenye maisha ya watu. Yapo mambo mengi yanayoashiria kwamba Roho wa Mungu ameondoka katika ulimwengu huu. Nitarudia msisitizo wa somo hili ili upate kuelewa.
Madhara na dalili za kuona kwamba dunia hii inaondolewa Roho wa Mungu, Roho mwenye amani, Roho mwenye utulivu, Roho mwenye kuhukumiwa na dhambi. Maana yake kwamba kama Roho wa Mungu akiondolewa ndani ya maisha yako, roho wa shetani atatawala, atachukua nafasi. Watu watatenda mambo mabaya kama unavyoona leo, mataifa kwa mataifa, ndani ya makanisa, watu ambao walizaniwa ya kwamba wangepata shuhuda nzuri, wangetolewa ujumbe wenye kuwafundisha watu, lakini ajabu ni kwamba watu wachungaji leo ndio wanaongoza kwa matukio mabaya, wanaongoza kwa matukio ya mauaji, wanaongoza kwa mlipuko wa matukio ya kusisimua katika ulimwengu. Roho wa Mungu ameendelea kuwasihi watu ndani ya kanisa, ameendelea kuwasihi watu ili wageuke, ameendelea kuwasihi watu ili wamrejee yeye. Lakini watu kwa sababu ya nguvu ya giza ya dhambi wameendelea kumkatalia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaondoka taratibu katika dunia hii, anatoweshwa katika ulimwengu. Na anapotoweshwa hivyo, shetani anachukua nafasi hiyo, na uasi unaendelea, mawazo mabaya yanaendelea, kutenda dhambi pasipo kuhukumiwa kunachukua nafasi kwa mwanadamu. Sijui Roho wa Mungu ameendelea kusihi kwenye maisha yako kwa njia namna gani? Roho wa Mungu ameendelea kusema na wewe kwa njia ya namna gani? Mama yangu unayenitazama hapo, baba yangu unayenitazama hapo, wakati majira yanaendelea, ujumbe wa marejeo ya kurudi kwa Yesu mara pili unapoendelea kugubikwa, kutupiliwa mbali, ujumbe wa kujitakasa katika ujumbe wa nyakati za mwisho unaendelea kutupiliwa na makanisa mengi, wachungaji wengi wakitupilia jumbe halisi ambazo Kristo aliziacha ndizo tuzihubiri katika mataifa. Wakati ujumbe huu unatoweka, na mwisho wa siku kutakuwa na njaa ya jumbe hizi, na mwisho wa siku kabisa hautasikia kama unavyosikia leo. Tuliobaki ni wachache, wanahesabika. Sasa mwisho wa siku jumbe hizi nazo hazitatoweka. Inawezekana umezoea kila ukikucha, ukiamka unafungua kwenye mtandao wako unakutana na jumbe hizi, ujumbe ambao wa kukukumbusha habari ya kutengeneza na Mungu wako, habari ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Sikia, umeingia kwenye channel za watumishi mbalimbali ambao wanasimamia kweli ya kutengeneza maisha yako. Saa inakuja Roho wa Mungu atatoweka, na mwisho wa siku hakutakuwepo tena na ujumbe kama huu. Ujumbe wa kurejesha maisha yako kwa Kristo utatoweshwa pia. Sikia, na ndipo Biblia inasema katika Amos, anasema kutakuwa na njaa, sio njaa ya chakula, bali ni njaa ya neno la Mungu. Kutakuwa na njaa. Tazama tena, anasema angalia, siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, siku hizo kutakuwa na njaa, njaa ya neno la Mungu. Anaposema neno la Mungu ni halisi. Kutakuwa na injili ambazo zinahusisha neno la Mungu, lakini sio halisi. Kutakuwa na injili nyingi, kutakuwa na wahubiri wengi, kutakuwa na wachungaji wengi wanaosema ni wachungaji. Makanisa yatajaa, lakini hayatahubiri injili, neno la uzima. Yesu ndiyo majira haya anasema katika neno lake, angalia, siku zinakuja, nitaleta njaa, njaa ya neno la uzima. Wakati huu shetani amechukua nafasi, ameendelea kuchukua nafasi kwenye makanisa. Roho wa Mungu anaondoka, anaondoka. Roho aliyebeba ujumbe wa maisha ya kweli ya watu, Roho wa Mungu aliyebeba ujumbe wa malaika watatu, jumbe mzito, jumbe wa injili ya kutengeneza, anaondoka, anatoeshwa.
Na ndani ya makanisa mengi hayatahubiri tena Injili, na ndipo kutakuwa na kiu ya neno la uzima. Neno la uzima hili sio uzima wa miili tu, sio uzima wa duniani hapa kama wanavyohubiriwa watu, mafanikio, kupandishwa vyeo. Neno la uzima linalosaidia nafsi yako na mwili wako. Hautalisikia siku moja saina. Je, utasimamaje? Je, ukijitafakari, Roho wa Mungu ameondoka ndani yako? Tafakari sana. Tafakari. Mtumikie Mungu. Mkaribie Mungu. Mtafute Mungu. Endelea kukatalia katika misalaba, msalaba wa Kristo. Tafuta kweli ya Mungu. Tafuta kumpendeza huyu Yesu. Tafuta kumtafuta. Fanya juhudi za kumtafuta Mungu kuliko nyakati zote ambazo uliposikia ujumbe wa kumpokea Yesu. Kama ulikuwa ni mwombaji, endelea kuomba sasa upya. Kama ulikuwa ni mhubiri, endelea kuhubiri sasa vizuri tena katika kweli ya Bwana na misingi na target ya Kristo, Injili aliyotuachia, bila kuangalia vikwazo ambavyo vitainuka juu ya maisha yako, bila kuangalia mapambano yatakayoinuka juu ya maisha yako. Simama, hata kama watakusikiliza watu watano, hata kama watakusikiliza watu 10, endelea kusimama. Pende kusema, wakati nimeongea hayo maneno, ni utangulize kidogo katika maneno ya ujumbe ambao Mungu ametaka niseme. Nikukaribishe sana katika hizi namba za simu. Tumikie Bwana, tumikie Mungu wako kadri uwezavyo. Ninakusihi, tamani sana tuendelee kumtumikia. Tumikie, si madhabahu yangu tu, wapo watumishi wa Mungu wa kweli. Nimekufundisha masomo mengi ya kuwajua watumishi wa Mungu wa kweli. Hawana hata mbwembwe, hawana hata matangazo mengi, ni watu wa kawaida. Unaweza ukaongea nao, unaweza ukawatumia message kwenye simu yako wakakujibu bila makwazo, bila kujikweza. Watu wa kawaida. Roho wa Mungu aliyeko ndani yako atakushuhudia kuwajua. Nimekufundisha neno uweze kuelewa. Sasa tumika katika nyakati za mwisho. Kama unahitaji kutumika pamoja nami, nimekualika, hizo ndio namba zangu za simu. Twende tukamtumikie Bwana. Na neno langu la siku ya leo nalotaka kumaliza pamoja nalo, nataka nikusomee neno hili ambalo litakubariki. Neno hili linaitwa maombi. Maombi, maombi, maombi ya imani. Somo langu ni fupi, inasema maombi ya imani. Maombi ya imani. Rafiki, muda huu tulionao ni muda wa kuomba maombi kwa njia ya imani. Muda tulionao sio muda wa kuomba maneno mengi, lakini maombi yetu yakawa ni makelele mbele za Bwana. Kumekuwa na desturi ya watu wengi ambao wanaomba maombi mengi, lakini pasipokujua maombi yanahitaji imani. Unaweza ukawa ni mtu mwombaji maneno mengi, unaweza ukawa ni mtu wa kuunganisha maneno mengi, ni mzuri kwa kuunganisha maneno, kutaja maneno, kutaja mahitaji, lakini yasimguse Mungu. Sikiliza, unahitaji muda huu uwe ni mtu wa kuomba maombi yenye imani, maombi yenye imani. Watu ambao wataelewa kanuni hii, maombi ambayo yatamgusa Mungu ni maombi yenye imani, sio maombi mengi, maombi machache, lakini yawe yenye kumgusa Mungu, yawe yenye kutoka katika vilindi vya moyo wako, ukimwamini yeye ambaye unamwendea, ukimwamini yeye unayemuomba, ukimwamini yeye aliye Mungu mwenye kweli na mwenye kujibu. Wapo watu wengi kwenye dunia leo wameendelea kuomba. Wapo watu wengi kwenye dunia leo wameendelea kusema ni waombaji, lakini maneno mengi ndani ya vinywa vyao, hakuna imani ndani ya maombi. Na inawezekana hata wewe mwenyewe Umeendelea kuomba sana, umeendelea kufunga sana, umeendelea kuomboleza sana, lakini maombi yako hayaleti matokeo. Na maombi mengi ambayo tunaomba leo ni tunaomba kwa ubinafsi, tunaomba ili tujipendezeshe wenyewe, tunaomba ili kusudi tuinuliwe sisi wenyewe, tunaomba ili tujenge majumba. Hatuombi sawasawa na mapenzi ya Bwana. Wengi tunaomba tuwe na magari, wengi tunaomba tuwe na majumba, wengi tunaomba tuwe na vitu na mali mbali za ulimwengu, lakini hatuombi juu ya nafsi zetu tumpendeze Bwana, na ndipo mengine yatatokea. Nataka nikwambie maombi yale ambayo Kristo anahitaji muda huu tulio nao ni maombi ya kumpendeza Kristo. Maombi ambayo yatakuwa katika matakwa ya Biblia, maombi ambayo tutamtanguliza Mungu na njia zetu, maombi ambayo tutahitaji tutakaswe, maombi ambayo tutahitaji machoni pa Bwana tuonekane kuwa ni sawa, maombi ambayo ni ya kuwainua maadui zetu, sio kuwaombea wafe. Kama watu wengi leo, manabii na mitume wengi wanaomba maombi na kufunga ili kusudi maadui zao wafe, maadui zao waangamie, maadui zao wapotele mbali, wakati neno la Bwana linasema wapende adui zako na kuwaombea. Kristo amekuwa akilia akisikitika juu ya waombaji wa leo, wachungaji wa leo wenye maombi mengi, maneno mengi ndani ya ibada. Kumekuwa ni muda wa kuomba, watu wanaomba ndani ya lisali zima, na wao wanasema huko ndio kuomba. Tuko tunamlilia Bwana, tuko kwenye ibada ya maombi, lakini maombi yaliyo kinyume na Bwana kabisa wa majeshi. Ndani ya makanisa leo watu wamejaa ibada za maombi, wanasema tuko kwenye ibada ya maombi, ibada ya maombi, lakini ukisikiliza ndani ya maombi hayo ni sala ambazo zinagombana na Bwana, sala zinazogombana na Bwana. Ndiyo maana nimetaka nikuletee neno fupi hili, habari ya maombi katika maandiko matakatifu, Marko 14 na mstari wa 38. Yesu Kristo wakati bado yuko duniani alituasa sisi wenyewe kwa njia ya wanafunzi wake, akasema katika Marko 14 mstari wa 38, anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi ila mwili ni dhaifu. Ninarudia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi ila miili ni dhaifu. Sikiliza, Yesu anapotaka tushinde, Yesu anapohitaji maisha yetu yapate kwenda katika viwango vya kiroho zaidi, Kristo anahitaji tuende kuomba, tuombe tusiingie katika majaribu ambayo yatatufanya tusiuone uzima wa milele. Kusudi la Injili ni kututoa katika majaribu ambayo yatatufanyia ukuta tusiuingie uzima wa milele. Kusudi la Kristo kuja kufa duniani ni kutufanya tuwe na imani yenye kushinda majaribu ili tuingie uzima wa milele. Sio kujenga katika dunia, sio kufanikiwa tu kwenye dunia hii, sio kuendesha tu magari kwenye dunia hii, sio kufanya kuwa na utajiri tu wa dunia hii. Kusudi la Yesu Kristo kuja kufa katika msalaba, alichokuwa amekusudia watu tuombe tusiingie kwenye majaribu ambayo yatasababisha tusivuke ng'ambo kwenda katika malango ambayo ametuandalia, kwenda katika nyumba ya uzima wa milele kule mbinguni, kwenda katika mji wa Yerusalemu ambao yeye alikuja duniani akatuambia ya kwamba nimekuja kufa msalabani kwa ajili yenu, sasa nakwenda, ninaenda kuandalia makao. Kusudi la Yesu kuja duniani ni kuja kutuandaa kwa ajili ya uzima milele. Kwa hiyo kabla hajaondoka amemaliza kazi yake ndani ya miezi mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu akifanya kazi ya ukombozi. Kabla hajapaa akasema, wanangu sikilizeni, kesheni muombe Msiingie majaribuni, maana nakwenda kwa Baba kuandalia makao. Ukisoma katika Yohana 14 na ule mstari wa 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mnayo makao mengi, la sivyo nisingewaambia, maana nakwenda kuandalia makao. Basi kesheni, msije mkaingia katika majaribu, maana naenda kuandalia makao. Isije ikatokea siku ambapo nakaribia kurudi mkakutwa tayari mmeshaingia kwenye majaribu yatakayofanya msiingie katika uzima wangu, msiingie katika uzima wa milele. Sikilizeni wapendwa, ndani ya kanisa leo watu hawaombi tena kwa ajili ya uzima wa milele, wachungaji hawahubiri tena kwa ajili ya uzima wa milele, watu waimbaji hawaimbi tena kwa ajili ya uzima wa milele, hawaimbi juu ya watu watoke kwenye majaribu, hawaimbi kwa ajili ya watu washinde majaribu, watoke kwa ajili ya uzima wa milele. Na hata kama waimbaji wanaimba ni kuwafanya watu kuwatia moyo tu. Wanapowatia moyo kwenye dunia hii, basi unajiuliza kwamba oho, sasa mtu huyu akitoka kwenye jaribu na mwisho wa siku unamwambia atakuwaje? Je, ndio ataendelea hapa hapa? Hujui kwamba majaribu duniani hayataisha? Je, unamwambia apambane na majaribu kwamba unamtia moyo, unamfanya kumtia moyo? Je, ndivyo sasa awezeje kufanya aishi kwenye dunia hii? Baada ya kumtia moyo, je, ndiko kukoje? Wahubiri wengi leo ni watiaji wa moyo tu. Manabii wengi wanaoingia ni watiaji wa moyo tu. Waombaji wengi wanapoingia ni watia moyo tu, lakini hawaelekezi watu kwamba kusudi la sisi kuomba tusiingie kwenye majaribu yatakayosababisha tukashindwa kuishinda dhambi, na dhambi ikiwa ndani yetu, maana hatutauona uzima milele, maana hatutainuliwa kwenye maisha yetu, maana hatutafanikiwa kivyovyote vile. Maana yake ni kwamba kusudi la sisi katika kuomba kwetu, katika kuomboleza kwetu, si kutaja taja tu, sio kuomba maneno mengi ndani yetu. Tunapaswa kuomba maombi yenye imani ya kweli, maombi yenye imani ya kweli. Yapo maombi yenye imani isiyo ya kweli, maombi ambayo yanatuelekeza katika mfumo wa kutupumbaza katika dunia hii, hayatuelekezi katika uzima milele. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu kusudi lake anasema kwamba kesheni basi ili msiingie katika majaribuni. Kesheni mkiomba msiingie kwenye majaribu. Ni majaribu gani yatakayotufanya tuingie kwenye dhambi? Maana yake tunapoingia kwenye dhambi kutatufanya tusiuone uzima milele, maana tutajikuta tumeambatana na matakwa ya dunia, tumeambatana na mitego ya shetani, tutajikuta tumefanana na watu wa duniani, tutajikuta tumefanya vitu ambavyo viko kinyume na Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuja kuvifundisha ndani ya miaka 3.5. Yesu alikuja kutoa system nzima ya Mkristo anapaswa kuishi maisha gani, system ya nzima ya Mkristo anapaswa kuwa na mwenendo gani. Na ndio maana leo watu wengi, kwa sababu tuko vizuri kuomba mahitaji ya ulimwengu huu, tuko vizuri kuomba sisi kuinuliwa tu, tuko vizuri maneno mengi ya kupambana na maadui tu. Watu wanasema kwamba maombi ya kufunga kwa ajili ya maadui zetu, wanasema maadui zako, maadui zako, ninanyosha maadui, ninakanyaga, ninavunja maadui, nateketeza maadui, nateketeza umasikini, nateketeza magonjwa nateketeza. Sikiliza, ndiyo maana leo matatizo yameendelea. Ile nguvu ya Kristo ya kweli yenye uponyaji, yenye kutufanya tuwe washindi haimo, kwa maana maombi yetu tumeelekeza kwenye matokeo ya hapa ulimwenguni. Maombi yetu katika dunia hii yamejaa matokeo ya ulimwengu huu, sio matokeo ya uzima milele. Lakini target ya Injili, target ya Yesu anasema ombeni basi msije kuingia majaribuni. Maana yake kwamba target ya Kristo ni kutufanya tusiwe wakufa, ni kutufanya tuishi milele kabisa. Unapoendelea kuishi kwa dunia hii lazima utakufa. Unapoendelea kuishi kwenye dunia hii utakufa. Na target ya Kristo ni kutuondoa katika dunia hii yenye dhambi, dunia yenye laana, dunia iliyochafuka, na kutuvika mwili ambao usiokufa, usioonja mauti, usiosikia msiba, usioonja mauti. Na ndiyo maana Kristo anasema tuombe ili tuone uzima milele, tushinde majaribu. Pamoja na kwamba tutafanikiwa kwenye dunia, pamoja na kwamba tutamiliki duniani, lakini target yetu ilenge kupata uzima milele, maana huko ndiko kutakuwa na solution. Leo hii hapa utafanikiwa, ndio mali zako zitakuwa nyingi, lakini jua utaziacha.
Na zitaleta magomvi kwenye familia yako. Watu watakufa kwa ajili ya mali zako utakazoziacha duniani. Hujawahi kuona watu ambao walijibidisha sana wafanikiwe kwenye dunia hii, lakini baada tu ya kufa wao mali zao zimeteketeza wengine nyuma. Watu wameuana kwa visu, watu wameuana kwa madawa ya ushirikina, mali zao. Kwa hiyo target ya Kristo ni kupata uzima milele, ya kwamba tunapofanikiwa duniani, lakini target yetu tumiliki milele na milele. Maana yake ni kwamba tuone uzima milele. Tunapomalikiwa duniani tubarikiwe katika uzima milele. Sikiliza, lazima maombi yetu yajengwe katika imani sahihi. Imani sahihi ni kwamba tunaomba ili Mungu atufanye tusiwe wahitaji kwenye dunia hii, sio matajiri. Unajua, unapokuwa tajiri katika ulimwengu kuna kazi, kuna opportunity ndogo sana ya kuona uzima milele. Na ndio maana nasema tajiri ni vigumu sana kupenya kwenye ufalme wa mbinguni, japokuwa anasema Bwana wetu Yesu Kristo ni tajiri, lakini Biblia inaeleza watumishi wa Mungu wengi wameomba neno hili wakasema, Bwana unifanye. Kwa mfano kama Sulemani, nani Daudi anazungumza maneno haya, anasema nifanye tu kuwa ni mtu ambaye nisiwe muhitaji, nisiwe tajiri ambaye ndani ya utajiri kunaleta maangamivu mengi, kunaleta chuki, kunaleta fitna, kunaleta maanguko mengi. Kwa hiyo kusudi la mtu ambaye kweli anahitaji kumpendeza Bwana, maombi yake yote yatatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Hawezi kuomba tu akupambana na maadui. Watu leo ndani ya makanisa wamemezeshwa sumu, ambapo leo wachungaji wamewamezesha sumu, waimbaji wamemezeshwa sumu. Nyimbo zao ukisikiliza utajua ni nyimbo za baba yao, mahubiri ya baba zao yakoje? Mahubiri ya baba zao yamejaa maadui. Mwaka wako watakula viwembe, watakula vitangatana, yaani vitu ambavyo kwa Mkristo si sahihi kabisa kuviimba ama kuviomba. Ni mwaka wangu, utakutana na njumbe za kutosha. Maana yake ni kwamba maombi yetu, vilio vyetu, kwa sababu ndani ya nyimbo kuna maombi, ndani ya mahubiri kuna maombi. Kwa hiyo leo Kristo hatujibu, anatuona kama tunapiga makelele, hatuombi sawasawa na mapenzi yake. Tunaomba kinyume na imani ya kweli, tunaomba kinyume na imani ya Yesu Kristo, tunaomba kinyume, tunaomba kwa muktadha wa dunia hii, wa kumiliki tu duniani. Hatutazamii mbingu mpya na nchi mpya. Kristo anasema ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa maana anajua ya kwamba pambano tulilonalo duniani hapa tutapitia majaribu, lakini majaribu hayo yataletwa kwa watu ambao wasifanikishwe kuona uzima milele, kwa sababu kusudi la Yesu kuja duniani kufa lilikuwa ni kutukomboa, atutoe tena duniani ili kusudi tukauone uzima ambao aliukusudia kabla ya dhambi haijatokea duniani. Kwa sababu Yesu Kristo, ambapo kabla hajafa, mpango wa Mungu alikuwa ni kutufanya tuishi milele, lakini sasa ule mpango ukaharibika, lakini Yesu akaja tena akautengeneza mpango huo ili tuishi maisha ya milele. Kwa hiyo target ya Yesu kufa ni kutupeleka katika uzima wa milele, sio kutufanya tuishi katika maisha haya ya maisha ya kufa kwa kukustukiza, ya kufa kuziacha mali, ya kufa kuacha watoto wetu, ya kufa kuacha wake zetu, ya kufa kuacha wapendwa wetu, ya kufa kuacha waume zetu. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuturejeshea maisha ya milele, tuishi na watoto wetu, tuishi miaka maelfu na maelfu. Tukiangalia kina Metusela walikufa na umri wa miaka 900, lakini dhambi imekuja kutuondolea umri wetu. Leo tunaishi miaka 30 mtu amekufa, miaka 20 mtu amekufa, miaka 40 mtu anaanza kusema okay, nimekaribia kuondoka kwenda duniani. Maombi yetu yamekuwa hayana sura mbele za Bwana, ni makelele. Maombi yetu hayajajengwa katika misingi ya imani. Ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuinuliwa, ufanye ubongo wako umtazame Bwana kwanza. Mtazame Bwana juu ya maombi yako. Omba, omba Bwana kuondoe kwenye majaribu. Omba Bwana kutoe kwenye majaribu ambayo yatasababisha usiuone uzima milele. Ukitaka uwe mshindi katika dunia hii kiroho, omba upate nguvu ya kushinda majaribu yenye kukufanya usiuone uzima milele. Ukitaka uwe mhubiri wa kweli, fanya Mungu akuonyeshe namna ya injili ya kweli na target ya Kristo. Maana ya yeye kuja kufa duniani kutuletea injili hii, alikuwa amelenga nini? Maana yake wewe mhubiri, ukishaelewa makusudi hayo, wewe ndiye utakuwa mhubiri nambari moja. Kuna wahubiri leo wanahubiri, mbingu zinakasirika, kwa maana sio wahubiri walioamuriwa na mbingu, waliochaguliwa na neno la Bwana, wanahubiri kinyume na Kristo. Wameacha msingi wa maombi na maneno na injili ya kweli. Rafiki yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kristo alizungumza, ombeni msiingie kwenye majaribu. Yesu anakaribia kwenda kukamatwa, anasema Yesu, kikombe kiniepuke. Anazungumza maneno haya, kiniepuke, lakini kwa sababu, si kwa sababu mimi mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Nataka kuwakomboa, sababu nimekuja kuwafia, kwa maana najua nataka kuwatoa kwenye dunia hii. Yesu hakutaka sisi tuondolee duniani hapa. Yesu alitaka tuishi duniani, lakini kuishi duniani hapa hatuwezi kudumu kwenye dunia hii kwa sababu kuna mabaraa. Dunia hii inaelekea mwisho, itaangamizwa. Hakuomba Yesu tuondolee kwenye dunia hii, lakini Mungu analazimu tuondolee kwenye dunia hii na iangamize dunia hii, atengeneze mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu dunia hii kadri siku zinavyoendelea shetani anapata nafasi, kwa lazima aondolewe yule ambaye anasababisha dunia inaharibika. Maana Kristo anasema atarejea tena kuja kumwangamiza huyu adui, ili kusudi tusiwe na muda tena wa kuanza kuhangaika kwamba nisipofanya hivi nitakufa, nisipokula chakula hiki nitakufa, nikila hiki chakula nitakufa, visiwepo. Kwa hiyo ndio maana Kristo anatulazimu sana tuombe, tuwe na target moja ambayo tunajua kwamba tukishatazamia hayo mambo yote Bwana atafanya kwa ajili ya kutulinda ili tuone uzima milele. Na watu ambao wanaomba maombi kama hayo wamefanikiwa wao pasipo kujua. Na wengine wachungaji wanaohubiri injili yenye maombi kama hayo, mafundisho kama hayo, wameinuliwa pasipo wao kujua. Ninazo shuhuda mbalimbali za maisha yangu ya utumishi. Ukisimama kwenye target ya injili ya kweli, Bwana hawezi kukuacha kuwa mkiwa. Bwana akakuacha ukawa mpungukiwaji. Bwana hawezi kukuacha kwenye kilio tu. Nia yako ikiwa ni kumtumikia Mungu katika kweli yake, haijalishi ya kwamba maadui watakuwa ni wengi kiasi gani, lakini Bwana ataonekana mbele ya maisha yako. Ukisimama katika kweli ndani ya moyo wako, ukamwimbia, ukamsema, ukamzungumza, ukawa unaomba na unaombea maadui zako wamjue Mungu wa kweli, wajue namna ya kuenenda naye, nataka nikwambie, lazima utamwona Bwana. Sijui leo unaomba maombi ya namna gani? Ngoja nikusomee hili neno tena jingine ili upate kuelewa. Neno hili linatoka katika kitabu cha Matendo 16, kitabu cha Matendo 16 mstari wa 26, 25. Biblia inasema, karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Ghafla kulitokea mtetemeko mkuu wa ardhi ambao ulitikisa misingi ya gereza. Mara milango yote ikafunguka na milango na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikaachana. Askari wa gereza alipoamka na kuiona milango ya gereza imefunguliwa, alidhani Kwamba wamefungwa wote walikuwa wametoroka, walizani wafungwa wote walikuwa wametoroka, na hivyo akachomoa upanga wake akataka kujiua. Lakini Paulo akaita kwa sauti kubwa, usijizuru mwenyewe, kwa maana sisi sote tuko hapa. Baada ya kumwita mtu alileta taa. Huyo askari wa gereza alikimbilia ndani, akajitupa mbele ya miguu ya Paulo na Sila, huku akitetemeka kwa hofu. Halafu alimuongoza nje. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Paulo na Sila wako ndani ya gereza. Kilichowapelekea wapelekwe ndani ya gereza ilikuwa ni uzima wa milele, injili ya kweli ya uzima wa milele, kweli ya watu kuzitubu dhambi. Paulo alifundisha masuala ya uzima wa milele mpaka anakufa. Anafundisha masuala ya uzima wa milele. Sasa angalia maombi ambayo wameimba ndani ya gereza. Askari ambaye amekabidhiwa kuwalinda, na yeye alikuwemo ndani na wafungwa wengine walikuwepo ndani. Paulo na Sila wanaimba ndani ya gereza, milango ikatikisika, ikafunguliwa, ardhi ya gereza, misingi ya gereza ile ya ile nyumba ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka ya gereza. Ilikuwa imefungwa kwa makufuri ya kikomando, lakini nguvu ya Mungu kupitia maombi yale, target ya maombi yale, Mungu alisikia, kwa sababu makusudi ya maombi yale ili Mungu awaokoe Paulo na Sila, wakaendelea kuandaa watu kwa ajili ya unyakuo, kuandaa watu kwa ajili ya uzima milele. Na wengi wamehubiriwa Injili, wengi wamefundishwa, wengi wamefundishwa. Kipindi hicho mafundisho yote ukisoma pale yalilenga uzima milele. Kwa Yesu akasikia maombi yao Paulo na Sila, akaenda kuwatoa katika gereza ili awapeleke kuendelea kuandaa watu, kuandaa kwa ajili ya uzima milele, kuandaa watu kwa ajili ya unyakuo, kuandaa watu kusimama katika kweli ya Bwana, wasitubu dhambi. Lakini ukiwa ni kama mtumishi wa Mungu, huwezi kuomba adui yako afe, na huwezi ukaomba adui yako afe, maana ukiomba maombi hayo uko kinyume na Mungu. Leo watumishi wa Mungu wangapi wameomba maadui zao wafe? Manabii wangapi wanaomba maadui wafe? Kinyume na Biblia. Biblia inasema waombeeni maadui zenu na muwapende. Ni kazi kubwa kumpenda adui yako na kumwombea adui yako. Lakini ngoja nikwambie, adui yako mara nyingi huwa amebeba baraka zako. Ngoja nikuonyeshe hapa. Paulo na Sila wameomba, milango imefunguka, lakini hawakutaka kuondoka ndani ya gereza. Wangeondoka ndani ya gereza kwa sababu milango imefunguliwa na malaika na Mungu amesikia, akafungua milango. Lakini Paulo kwa sababu alijua akichomoka na wale wafungwa ndani ya gereza, hawa walinzi waliomo ndani ya gereza wanakufa, wanauawa na mfalme. Kwa nini wataonekana kwamba wamefanya uzembe au wamewafungulia hao wafungwa wameondoka? Lakini kwa sababu neno la Mungu likikaa ndani ya watumishi wa Mungu wa kweli, wanajua kwamba target maombi haya Mungu amefanya njia, ndiyo, lakini hawa walioko hapa tutawaacha na hatia gani? Maana ni maadui zetu. Maana yake angekuwa mtumishi mwingine angesema huyu si ndo napenya hapa nakimbia. Ina maana wangechomoka wale wafungwa, wangeondoka wote, lakini hawa ambao waliomo humo ambao hawajaijua kweli ya Bwana, maana yake wangeliuawa na wangekufa katika dhambi. Ndio maana Paulo na Sila waliendelea kukaa katika vifungo cha gereza, na milango gereza limeshafunguka, na waliowafunga ni wapo maaskari hapa, maana yake ni maadui wa Sila na Paulo. Wangesema kwamba hawa ni maadui zetu, ni maadui zetu hawa. Sasa wangeliondoka, lakini wakasema hawa ni maadui zetu, hatuwezi kuacha wafe kwa sababu ya maadui zetu. Hawa ndio wameambiwa watulinde sisi, watushikilie sisi. Maombi ya Paulo ilikuwa kinyume na dunia hii. Maombi ya Paulo ni uzima wa milele.
Watu wazitubu dhambi, watu wasiyatazame mambo ya dunia haya, waone uzima milele. Hata wale maskari Mungu alitaka waokoe. Askari anaamka asubuhi, milango ya gereza imefunguliwa, akasema, mama yangu, nitasemaje kwa mfalme? Naenda kuchinjwa, naenda kuuawa, wafungwa wameondoka wote. Akachukua upanga wake mkali, komando, akataka kujichoma afe ajichinje. Paulo akampazia sauti, we usijizuru, tuko hapa wote, hivyo tuko kwa sababu wewe Mungu anataka kukuokoa. Pamoja na kwamba wewe ni adui, pamoja na kwamba wewe umetufunga hapa, umetutesa, umetushikilia hapa, na umepewa pesa na kiongozi wako utulinde tufe, umetutesa hapa, lakini sisi tunakupenda, maana sisi tumembeba Kristo. Target yetu upate kuokolewa katika uzima milele. Paulo na Sila wakamwambia, usijizuru kijana, usizani kwamba umeondoka wafungwa. Hapana, tungetaka kuondoka tungeondoka, lakini sisi tungekuachia kwenye changamoto, tungeondoka muda mrefu na wala usingetuona, na geti lako lingefungwa, na ungeendelea hapo, ungekutwa na askari wenzako wangelikufa, ungeuawa na viongozi wa mfalme, kwa sababu kwamba umetufungulia, tumetoka nje. Lakini kwa upendo na kuelewa maana ya maombi na target ya Yesu Kristo, anamaanisha nini? Uzima wa milele, ukombozi wa kweli na haki, imani na maombi yenye imani ya kweli. Sio maombi ya kisasi, sio maombi ya kuua, sio maombi ya kupambana na mtu. Paulo na Sila wakamwambia, tuko hapa kijana, na yeye mwenyewe ndiye aliwaongoza. Nataka nikwambie kitu, usiwe na maneno mengi katika maombi, uwe na maombi machache tu, maana hata kuomba kwako wewe hujui. Biblia inasema ninyi hamjui kuomba, bali Roho Mtakatifu yeye anayejua kuomba huchukua shida zetu, anatupelekea maombi yetu ya ndani. Sisi tunaomba matakataka, hatujui kuomba sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Tunaomba kwa sababu sisi ni binadamu, tuko kinyume. Wengi leo tumevamiwa na roho za maombi kinyume na imani ya kweli. Hatutazamii tena uzima milele, hatuwapendi tena maadui. Tumebadilisha na kubadilisha, tunamtukana Mungu, tunadhani tunaomba, tunamkufuru Mungu, tunachukua nafasi ya kuwaua maadui zetu. Mungu hawezi kujilipiza kwa adui zako kirahisi kihivyo. Mungu anahitaji hata maadui zako waokolewe. Paulo alihitaji maadui askari waweze kuokolewa. Ndivyo ilivyokuwa mpango wa Mungu. Mungu anawapenda wezi, Mungu anapenda majambazi, Mungu anapenda makahaba, Mungu anapenda mashoga, Mungu anapenda watu wa namna tofauti tofauti, na anataka waokolewe, watoke kwenye tabia chafu. Anapenda watu wote, anapenda, lakini hapendi dhambi zinazotendwa na watu hawa. Siwaombee wafe. Kuna mashoga wanaendelea kuwepo katika dunia hii. Kuna watu wanawaombea wafe, wale ni watu, usiwaombee wafe. Unapoona watu wanakufa, unapoona watu wanapata ushoga, unapoona watu, usiwaombee wafe. Omba ili waache tabia hizo. Tunachukia tabia mbaya za ushoga. Hatuwaombei wanaofanya ushoga wafe, bali tunatakiwa kuongea, kuwafundisha. Usiombee wafe, maana Bwana ameruhusu yatokee, na kwa sababu ameruhusu yatokee, target yetu sisi kama watumishi wa Bwana tuwaombee ili kusudi Bwana wanusuru katika jahazi hili. Shetani ameingia kwa njia nyingi ili kuangamiza watu, nao ni binadamu. Hatutakiwi kuwaombea, bali tuzichukie tabia hizo zinazowatesa watu wanaofanya ushoga. Mungu atusaidie. Mimi na wewe tusimame katika imani na maombi ya kweli. Tusiwe na maneno mengi kama watu wanavyoomba.
Unakuta ibada nzima imejaa maombi, ni maombi, lakini ukisikiliza maombi ni makelele. Huyu anarukia huku, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Twende maadui zetu watanyoka. Twende sasa, ni muda wa kuwaombea maadui zetu, tukawanyoshe maadui zetu. Muda sasa wa kuua wachawi, muda sasa wa kufanya hiki. Sikiliza, kisasi ni cha Mungu. Akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitenda. Yuko msalabani Yesu, waliomuua anawaombea hivyo. Lakini wewe unaombaje maombi yako? Yeye ndio amekuja kufa, anawaombea maadui zake waliomsulubisha. Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Ingelikuwa ni wewe, si ungeomba kwamba Baba, naomba gharika hawa maskari wote, teketeza sasa, vunja sasa, onekana sasa, leta moto, shusha upanga, kandamiza, nenda kauvunje. Kama maombi ambayo leo shetani amepandikiza katika vinywa vya wachungaji na waombaji wengi na waimbaji wengi, kandamiza na teketeza na haribu na unguza na fanyeje, na wakati yeye mwenyewe hana uwezo hata wa kuunguza, hana uwezo hata wa kuteketeza, hana uwezo hata wa kukatakata upanga, hana uwezo, hana uwezo. Maana yake anatamka maneno kama makelele mbele za Bwana. Yeye mwenye uwezo na mamlaka, aliyekuwa ni mtoto wa Mungu, akasema uwasamehe, maana wajui walitenda. Je, umekuwa na maombi ya namna gani? Msingi wako wa imani ukoje? Tageti yako ya maombi yako ni uzima wa milele? Tageti yako ni kutoka kwenye majaribu ili iweje? Ni kutiwa moyo ili iweje? Maana tunapotiwa moyo leo ndiyo tunapoa. Je, unajua ya kwamba ukitiwa moyo leo vita itaendelea kesho? Utapumzika siku mbili, kesho itaendelea tena. Ukipumzika siku ya tano, kesho itaendelea tena. Kwa hiyo kumbe hakuna suluhisho la kuendelea kuomba maombi ya hapa hapa ulimwenguni. Tunatakiwa kutazama mbele kama Yesu alivyo mbele, kama Yesu alivyo juu, kama Baba yetu alivyo juu. Tunatakiwa kutazama juu zaidi ili tupate kuona zaidi na baraka zaidi. Watu wote wanapoomba kwa kutazama juu zaidi, wanaongeza baraka zilizo juu zaidi, wanainuliwa katika viwango ambavyo wasizozijua, kwa maana wameyatazama yaliyo ya juu yasiyoonekana. Tunaomba tuinuliwe duniani. Nipende kusema umejifunza vya kutosha, umeelewa ujumbe huu, na Bwana amekufungua namna ya kuiweka akili yako, namna ya kufanikiwa katika vyote. Nadhani Bwana amekufundisha kitu hapa. Basi rejea katika maombi mazuri. Bwana atakusamehe katika maombi uliyoyaomba mabaya, maombi yaliyo nje ya imani yako. Kuwa na maombi tu machache, Bwana atakusaidia. Basi funika macho yako tu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Tufundishe namna ya kukujua wewe. Mimi na msikilizaji wangu, mimi na huyu mtumishi na huyu dada, tufanye sisi kuwa watoto wako tunaokujua wewe. Tuweke maisha yetu na mawazo yetu katika njia ya kukutazamia wewe katika uzima wa milele, mahala ambapo tutaishi kwa furaha pasipokufa na mateso. Yesu, naamini umesikia maombi haya. Utatupa mioyo ya kukutazama wewe unayekuja katika dunia hii. Samehe makosa yetu, tuandae kwa ajili ya uzima wa milele, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Zaidi nikualike tena, ninaomba uchangie sadaka hizi, changia madhabahu ili twende tukajenge madhabahu. Namba hizi zinapita. Bwana anahitaji kukusaidia. Bwana anahitaji utumike naye. Bwana anakubariki. Bwana anakuamsha salama. Bwana anakupa afya. Kwa nini usimtumikie? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.